Wadau wa mazingira, uhifadhi na utalii wametakiwa kuchangamkia fursa za uwekezaji zinazopatikana kwenye misitu asilia wa Amani uliopo katika wilaya ya Muheza mkoani Tanga. Wito huo umetolewa na mhifadhi mkuu wa shamba la miti Lunguza, Ellyneema Mwasalanga, wakati wa ziara ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Muheza ya kutembelea na kukagua fursa zinazopatikana kwenye msitu huo wa Amani uliopo chini ya wakala wa huduma za misitu TFS.
Ni kushirikiana kwa pamoja kuona ni namna gani tunaweza tukaboresha uhifadhi katika maeneo ya wilaya ya Muheza kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali ili kuhakikisha uhifadhi unakuwa endelevu na matumizi ya rasilimali za misitu yanazingatia sheria, kanuni na taratibu. Aidha, kuona maeneo ambayo yanafaa kwa ajili ya uwekezaji wa utalii ikolojia. Maeneo yanayosimamiwa na wakala yanazo fursa nyingi ambazo wawekezaji mbalimbali waliopo ndani na nje ya nchi wanaweza wakazitumia kwa ajili ya kuimarisha utalii ikolojia katika ukanda huu wa Muheza.
Lakini kuna miti mingi sana hapa wanaita nature, na pamoja na muunganiko wa nature reserve ya Amani kule, yote ni shamba moja la Lunguza. Kwa hiyo niwakaribisha sana wawekezaji, niwakaribisha sana wananchi kutembelea katika shamba letu la Lunguza. Wananchi wanaozunguka shamba hili, la kwanza ni kutunza shamba hili na kuwa walinzi wa namba moja kwa ajili ya na viashiria vyote vya moto na watu wanaoingia kutaka kuharibu. Kwa hiyo hawa wanatakiwa waangaliwe sana, tuwe walinzi wa eneo letu.
Kabla ya Royal Tour tulikuwa tunapata watalii 3,000, lakini mpaka sasa hivi tuna watalii jumla 6,815, ambapo ilitusaidia kupata mapato kutoka milioni 30 mpaka milioni 41 na kufanya makusanyo ya jumla pamoja na vitu vingine kufikisha milioni 74. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri sana, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Suluhu Hassan, Royal Tour imetusaidia sana kuweza kuinua watalii mpaka hapa tulipofikia. Nafikiri umeona tunakutana na watalii mbalimbali, wengine wana mapikipiki, wengine wanatoka sehemu mbalimbali. Hivyo tunashukuru sana, tunaendelea kupambana ili tuweze kuhakikisha kwamba tunainua mapato na kuongeza watalii zaidi.